Inakuwaje Dar es Salaam mtu anunue shilingi 30 ndoo, lakini mwananchi wa kijijini anunue ndoo shilingi 50? Kwa hiyo unit moja maana yake kwa mwananchi kijijini ananunua zaidi ya 2,500. Kwa hiyo maelekezo ambayo tumeyatoa, tutatoa bei elekezi kwa wananchi wa maeneo ya vijijini. Kwa mfano, mwananchi ambaye anatumia maji kwa kupitia nishati ya jua atakuwa na bei yake. Mwananchi ambaye atatumia maji kwa kutumia dizeli, pump diesel engine, atakuwa na bei yake halisia. Lakini kwa yule ambaye anatumia nishati ya umeme pia kutakuwa bei yake halisia. Haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha tunampunguzia mzigo mzito mwananchi kule kijijini ili aweze kupata huduma ya maji kwa gharama nafuu. Utekelezaji wa miradi ya maji usianze tena kusubiri kutumia muda mrefu. Michakato ambayo inahusiana na manunuzi juu ya utekelezaji wa miradi ya maji ianze sasa hivi, sio wakandarasi wapatikane mwezi wa 12, wakandarasi wasainiwe mwezi wa pili, wa tatu katika mwaka huo. Hapana, michakato yote ikamilike sasa hivi ili tunapoingia katika mwaka mpya wa bajeti na miradi ianze utekelezaji wake mara moja. Hatuna sababu miradi ya maji kutumia muda mrefu. Tunatambua miradi ya maji inahitaji mkandarasi mwenye uwezo apatikane kwa wakati na miradi ianze utekelezaji wake, kwa sababu tuna uhakika wa fedha juu ya upatikanaji wake. Kwa hiyo hatuna sababu hata moja juu ya ucheleweshaji wa miradi yetu ya maji.